Na wote wanafuatilia, watakaofuatia baadaye kwa njia ya mtandao, na ninaomba msirushe saa hizi ili tusichanganye watazamaji. Tumetoa sadaka kwa Mito ya Baraka TV Online kumfunika Archbishop Bernard Nwaka ambaye yupo kwa muda kutoka Zambia, ni mmoja wapo wahubiri wakubwa. Tukaona ni vizuri mahubiri yake pia tuweze kuweka katika kumbukumbu. Kwa hiyo timu yetu iko kule, wengine wako hapa, wengine walioko hapa, tunaomba mupload ili wakati inaendelea uendelee kuangalia ile kule. Bwana asifiwe. Jumapili iliyopita nikawa nimemwita binti ambaye akanieleza alivyokuwa ameota jambo ambalo Mungu ameliweka kwa nguvu sana katika moyo wangu, ni jambo ambalo Mungu ameliweka nalijulia sana sana katika maandiko. Bwana asifiwe kanisa. Sasa niombe kwa sababu Mungu ameniruhusu leo nisimame nizungumzie hilo. Niombe kama Agi yupo. Agi. Kama upo Agi, naomba utukumbushe ile ndoto ambayo hata maandiko uliota tangu Agano la Kale tunazungumzia mara nyingi sana. Sasa alipokuwa amenieleza nikatia moyo kwamba ni wakati wa kuyasikiliza haya ambayo Mungu ameweka, kwa sababu ya kubeba nguvu kubwa kumrudia Mungu na kusikia. Hebu mpatie microphone tukumbushe tena vile ulivyokuwa umeota asubuhi ya wiki Jumapili iliyopita, ambapo nikamshangaa kwa ndoto hiyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliota kuna jua na mwezi. Ile mwezi ukatetemeka mara moja, dunia nzima ikatetemeka. Dunia nzima ikawa na hofu na giza, watu wengi wakawa wanaogopa sana. Lakini nilivyoona vile, mimi nilikuwa naomba, lakini watu wengine walikuwa wanaogopa kwa sababu kilikuwa ni kitu cha ajabu sana ambacho hakijawahi kutokea. Amina.
Asante sana kaka. Bwana asifiwe kanisa. Swala la jua, mwezi, nyota kwa ishara za kuonyesha hasira kubwa ya Mungu ni swala ambayo manabii na Joel wameandika sana. Joel ameandika hata mara mbili. Kina Isaya ameandika. Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo alizungumzia masuala hayo. Kwa hiyo mchana wa leo somo tulionayo ni nguvu ya kujua mambo ya siku ya mwisho kumrudia Mungu. Nguvu ya kujua mambo ya siku ya mwisho kumrudia Mungu. Usipuuze. Ufunuo ni kitabu ambacho kinahitimisha Biblia. Ni hitimisho la vitabu vingine vyote vya Biblia. Inatoa ufunuo wa mambo yatakayotokea bila shaka siku za mwisho. Kipindi pia ni kitabu kinachotoa unabii wa yale ambayo Mungu imempendeza kuwajulisha watu wake. Kwa hiyo kama Mungu ametujalia tukumbushane hayo, lengo lake ni kumrudia Mungu, kuacha kiburi, kuacha uovu, kuacha kumpuuza Mungu, kuweka mambo ya Mungu kwanza, mambo mengine yaje baadaye. Na itakusaidia kwa sababu haya mambo manabii wote wengi, hata kama sio wote, walijaribu kuyaona. Daniel aliona hayo, hata akaambiwa hayo yaweke muhuri.
Maana wakati wake bado. Na tunaona vile ambavyo Yeremia nabii wa machozi, mwenendo wa wana Israeli ulipokuwa unapuuza maagizo ya Mungu, alikuwa mtu wa kulia sana, kuomboleza sana. Wanashindwaje kuyapokea hayo ambayo Mungu anajulisha yatatokea? Mambo ambayo yanawapasa yawasukume kumrudia Mungu, kushika maagizo yake ambayo sio mazito. Lakini hakujali Yeremia, bado walishuhudia mji wa Yerusalemu ukiangamizwa kama jinsi ambavyo Mungu aliwafunulia. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kitabu cha Ufunuo kinaelezea kilele cha hasira za Mungu kwa wale wote wanaopuuza mambo ya Mungu, waliokataa neema ya Mungu, wanaomwasi Mungu, wanaofanya uovu. Mungu anaeleza yale aliyoeleza katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Amos, katika kitabu cha Ezekiel, katika kitabu cha Joel. Anaeleza kwa namna ambayo hakika yatatimia. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 4 ni mlango unaotuonyesha kanisa linalonyakuliwa. Baada ya mlango wa 4 katika kitabu cha Ufunuo, kanisa huone likizungumziwa, maana halipo, limeshanyakuliwa. Baada ya kunyakuliwa kanisa, mpinga Kristo ambaye yupo anayepinga kazi ya Mungu hata sasa, utendaji wake haujafikia kilele kwa sababu bado hajafunuliwa. Kanisa likiondoka atafunuliwa. Ndio tunaona kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 unaonyesha habari za mihuri 7 ambayo imefungamanishwa katika kitabu kilichoandikwa ndani na nje, na hicho kitabu hakuna awezaye kukitazama, kitabu cha jinsi gani, wala hakuna awezaye kufungua mihuri yake mbinguni, duniani na chini ya nchi, hayupo. Yohana alipoona hayupo awezaye, akaingia katika kulia na kuomboleza, maana siri zilizoko mle ambazo zimepaswa zijulikane kuandaa wanadamu kuepuka. Sasa kama umefunuliwa bado hujali, Mungu akujalie ubadilike, ujali. Maana ndio kusudi la siri hizo kufunuliwa, ubadilike, usikumbwe na mambo ambayo yanatajwa na siri hizo. Bwana asifiwe kanisa. Ni mambo ya kutisha. Binti anasema watu katika ndoto, Mungu alifunulia binti kwenye ndoto, watu wakiwa na hofu. Yeye alikuwa anaomba, maana tulioandikwa majina yetu katika kitabu cha uzima, hayo hayatupati. Bwana asifiwe. Simama na maungamo yako na imani yako. Yesu Kristo alilipa deni lako lote, usiwe na hatia yoyote pale unaposimama katika kutembea pamoja naye. Bwana asifiwe kanisa. Tunaona mlango wa 6 ndipo sasa hiyo mihuri 7 inapofunguliwa. Kila ukifunguliwa, ukiachia muhuri wa kwanza, unaona mambo magumu ya dhiki na shida yatakayopata ulimwengu. Lakini nipenda tuingie muhuri wa 6 kwa sababu haya ambayo binti aliomba aliota yanatokea.
Katika muhuri wa sita, lakini yamebebwa na udhihirisho wa manabii mbalimbali walioyaona hayo. Bwana asifiwe kanisa. Mungu akusaidie na siku tatu za kufunga na kuomba kuanzia kesho. Yamkini kwa kuelewa kwamba hizo siri zinazofunuliwa zitatokea hasa kwa wale ambao wamepuuza wokovu, wameasi wokovu, wana majina kuwa hai lakini wamekufa. Mungu wetu apenda tukumbushane, na kwa kuelewa hayo bado neema ipo. Mungu anampa nafasi ya kumrudia. Ufunuo mlango wa 6 mstari wa 12. Some pale.
Soma katika jina la Yesu.
Amen.
Ufunuo 6 mstari wa 12. Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu.
Baba yetu, tunakushukuru mchana wa leo kwa neema yako tuko mbele zako, e Mungu wa rehema. Neno lako unapolileta kipindi cha neema, tunapolipokea kwa upole, linaweza kutuokoa roho zetu. Libariki neno lako Mungu wa rehema, nisaidie vile ambavyo umenijalia kwa tayari kulizungumzia, niwezeshe tulioko hapa, watakaofuatia kwa njia ya mtandao wapate nguvu ya kurudia kusimama katika maungamo ya awali, kuendelea kukupenda, kuendelea kukutii, kuendelea kuyatenda yale mapenzi yako, hata siku ya unyakuo asiweko hata mmoja akose unyakuo. Haya tunayosoma yatakapotokea baada ya unyakuo kutolewa, Baba yasiwapate. Kila mmoja anasikia neno lako, geuza moyo wake, tukurudie Bwana, tuvute kwako, tusaidie Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaona hapa Yohana aliyejaliwa kufunuliwa siri za Yesu Kristo asema, nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Na binti amezungumzia juu ya tetemeko, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu. Mstari 13, siri ambazo zinafunuliwa na muhuri wa sita, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapoza yake utikiswapo na upepo mwingi. Wewe ni shahidi katika manyumba yetu, TANESCO umeme ukikata tu mara moja, kila sehemu nasikia watu wakiguna, wakipoteza furaha, hata hawajui kutoka pale walipo waende wapi, maana haona itakuwaje atakapokuwa giza ambalo sio la masaa machache. Maana siku ya Bwana sio siku ya masaa 24, ni kipindi ambacho Mungu amekusudia kudhihirisha hasira yake. Na kwa habari ya dhiki kuu tunaona anaanza na mihuri saba. Baada ya mapigo ya mihuri saba, yako mapigo makali zaidi ya tarumbeta saba. Kabla Yesu hajarudi, Mungu atatusaidia tupitie tarumbeta saba ambazo mapigo yake ni makali zaidi.
Kuliko mihuri saba. Baada ya tarumbeta saba, wale watakaokuwa wamebaki, kwa sababu walipuuza wokovu, kwa sababu walimwasi Mungu, kwa sababu kwa kiburi tu kabisa walikataa kuyatenda maagizo yake. Kuna vitasa saba ambavyo mapigo yake nayo ni makubwa zaidi, makali zaidi kuliko ya tarumbeta saba, kuliko ya mihuri saba. Tunaona umri wa sita uliopelekea hata nyota zikaanguka juu ya nchi. Mimi sielewi, lakini usiku ukitazama angani unaziona nyota, na zikiwa ziko mbali sana, bado unaziona. Zitakaposhuka na kuteremka juu ya nchi, na ukubwa wake utaponea wapi? Maana zitaanguka chini ya nchi, kama vile mtini upukutishavyo mapozi yake. Sasa anasema mbingu unazoziona zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Kama utakuwa umepuuza wokovu ambao Mungu amekusudia, hayo yasikupate kwa wewe kupuuza ibada. Ibada naona sio zako wewe, sio mtu akuja kwenye ibada Jumatano. Nikuombe kwa ujumbe huu, badilika. Mweka ibada za Jumatano ni Mungu mwenyewe. Ndio maana anaagiza mara kwa mara, njoo umsikilize akufundishe jinsi ya kumcha Mungu. Baada ya kuokoka ndipo tukafundishwa kwamba ni muhimu tuje kujifunza nini maana ya wokovu kwa njia ya Biblia. Tunakuja kujifunza Biblia. Mungu ndiye aliweka utaratibu kuimarisha, kuepuka hatari ya wewe kukutwa na mihuri ya saba, kwa sababu kwa kiburi umempuuza Mungu. Mungu anaagiza tuombe. Maombi ni amri, maombi ni agizo la Mungu. Tunakuwa na kipindi cha maombi, huna habari na maombi, unajiona vyote unavyo, kwa hiyo huhitaji Mungu, huhitaji maombi. Hii mihuri saba hii utakumbana nayo. Maana mwandishi wa Waebrania anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona? Anazungumza tutapataje kupona na mapigo hayo na mihuri saba na tarumbeta saba na vitasa saba, tutapataje kupona? Waebrania 10:26 inaweka wazi kwamba tukiendelea kufanya dhambi kwa makusudi, kufanya uasi kwa makusudi, haipo dhabihu tena iweza kutuondoa katika kukabiliwa na hukumu ya Mungu na hasira za Mungu. Maana tulimkanyaga Roho wa neema kwa kuendelea kufanya uovu, kufanya dhambi, kuyafanya ambayo Mungu anakuagiza usiyafanye, unafanya. Mungu baada ya kuokoa anakuagiza uje kanisani umtolee sadaka, umtolee zaka. Ndio mafundisho ya kwanza ambayo wote waliokoka duniani kote wameanza nayo. Umefundishwa kutoa zaka, ulikuwa unatoa zaka vizuri sana, Umeamua kwa jeuri tu, kwa kiburi tu, hutoe. Maana yake kazi ya Mungu isiende. Na yeye anasema unaniibia, unakubali uendelee kuonekana unamuibia, bado nafasi unayo ya kubadilika, bado unayo nafasi ya kuyapokea haya kipindi cha neema, ukapenda kumtolea Mungu dhabihu na zaka. Unamwibia Mungu dhabihu usipokuja kwenye ibada Jumatano, already umemwibia Mungu dhabihu ambayo Mungu anaitarajia. Kwa wewe kuja kwenye ibada utamtolea Mungu, kazi yake itakwenda. Huji basi leta kwa njia ya simu, kwa sababu umebana, hutaki kutoa, umemwibia, maana wawajibika. Kama Yesu ni Bwana, ndiye ameagiza uje umfanyie ibada, na kwenye ibada umletee Mungu dhabihu, na hujaja na hutaki dhabihu kutoa, basi unamwibia Bwana. Yako mambo Mungu anataka kuiponya nchi yetu. Wewe ni shahidi vile ambavyo Mungu kwa maombi yetu mahali hapa tulipopatana mahali hapa tumlilie Mungu. Mungu ametusikia, Mungu ameiponya nchi, na Mungu anataka kuiponya Tanzania, lakini anakutaka wewe uje kwenye maombi. Huji kwenye maombi. Na Mungu akitaka kuiponya nchi ya Tanzania anaipenda, akikuona wewe unakuwa sababu ya mabaya kuipata nchi ambayo Yesu hakutaka ipate. Huji kwenye maombi, unacheza bao, umekaa kwenye baraza ya mizaha, unafanya mizaha wakati ibada zinaendelea. Hii mihuri ambayo Daniel ndio aliiweka. Kabla sijaendelea, uone vile ambavyo Daniel aliona siku za mwisho kama kumejaa shida na dhiki nyingi sana. Alipokuwa hayaelewi, akaambia nenda zako, haya mambo ni mambo ya siku za mwisho, yafunge yaweke muhuri. Bwana asifiwe kanisa. Daniel akafanya hivyo. Yesu Kristo ndiye anafunua kwa Yohana. Kusoma Daniel 12. Nataka uone vile ambavyo haya ya muhuri saba kianzia mstari wa 12 hata tangia hata muhuri wa pili. Maana muhuri wa kwanza ule ni mpinga Kristo anafunuliwa. Daniel mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Danieli 12.